Naam, habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Aza Media Channel. Na nataka nikuletee jambo moja kidogo, ni kuhusiana na hawa viongozi wa dini wakubwa wawili. Namzungumzia Mzee Kakobe lakini pia na Bulldozer Mwamposa maarufu kama Bulldozer, mzee wa mafuta, mzee wa maji. Na ni kwamba pamekuwa na kauli ambazo wamekuwa wakirushiana hawa watu wawili kuonyeshiana mabavu kwamba nani ni nani. Sasa ni kwamba nakumbuka hapo katikati kidogo huyu namzungumzia Kakobe alizungumza hivi, alisema Mwamposa anawadanganya watu kwenye maji na mafuta, hakuna Mungu wa kweli, zaidi tu ni kupotoshwa. Sasa hicho kitu kimekaa muda mrefu kweli kweli, na sio tu yeye, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwa habari ya Mwamposa, namna ambavyo wanafanya na kuonyesha kwamba maji na mafuta havina uwezo wa kumponya mtu, bali Mungu ndiye mwenye uwezo wa kumponya. Je, hivyo vitu vinavyofanyia kazi, hiyo nguvu nyingine ya ziada imetokea wapi? Vimetokea upande gani? Je, ni upande wa Mungu au ni upande wa pili? Sasa ni kwamba baada ya kuzungumza hayo Kakobe alizungumza sana, alizungumza kinagaubaga, alielekeza namna ilivyo, na baada ya hapa nitakuwekea kipande ambacho Kakobe alikuwa akizungumzia kuhusiana na swala hili. Baadaye tutakuja kuona majibu pia Mwamposa, maana alikuwa anazungumza anasema kwamba mafuta pamoja na maji anavyotumia Mwamposa, hizo ni sawasawa tu na imani zingine za kishirikina, ni vitu ambavyo ni vya kudanganya au ni vya kupotosha. Sasa leo hii Mwamposa amekuja na jambo moja, anakuambia hivi, amemjibu Kakobe, anasema kama haufanyi miujiza usiongee bla bla. Ni bla bla zipi ambazo anazizungumza mchungaji Kakobe? Nikinukuu alichozungumza Bulldozer Mwamposa aka Bulldozer alisema hivi: mtu asihoji maji na mafuta, ahoji matokeo ya mafuta na maji. Kama huwezi kutumia maji, tuonyeshe basi Mungu wako anapofanya miujiza. Kama hafanyi miujiza, kaa kimya, usiongee bla bla. Sasa tunajiuliza swali moja. Je, Mungu wa Mwamposa ni maji na mafuta? Kwamba ndo maana yeye anaponya, na Mungu wa Kakobe ni Mungu ambaye hafanyi miujiza au inakuwaje? Unapomzungumzia Kakobe ni tunaweza kusema kwamba ni mkongwe au waanzilishi wa dini mbalimbali, na ndiye askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Tanzania, askofu mkuu mwanzilishi wa hiyo huduma ya Full Gospel in Tanzania, na ana idadi kubwa sana ya watu kanisani kwake. Ni mtu aliyejitosheleza, ni mtu mwenye mali nyingi, ni kiongozi mkubwa wa dini ambaye ana heshima zake. Lakini pia ukija kumzungumzia Bulldozer au Mwamposa, ni kijana mdogo ambaye anaweza nikasema kwamba anaweza kawa analingana na mtoto wake wa kumzaa kwa sababu ya umri alionao Mwamposa, lakini pia ukija kulinganisha na umri alionao Kakobe. Sasa unajua wanakuambia kwamba ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana, yani amekwepa mishale mingi mingi sana. Lakini pia ukiona wazee walioishi miaka mingi ujue kuna vitu vikubwa ndani yake ambavyo wamevibeba. Ukija kumzungumzia Kakobe, ni mchungaji ambaye alikuwa maarufu sana. Kuna kipindi alikuwa amesifika kweli kweli, tofauti na kipindi hiki ambacho tunaona sasa hivi mitume na manabii ambao wameshika kasi, na akiwemo mmoja wapo Bulldozer ambaye Kakobe anamzungumzia kudai kwamba mafuta na maji anavyotumia ni sawa sawa tu na uganga. Lakini pia Mwamposa anamwambia usioji kwa habari ya mafuta na maji, lakini kama huwezi kutumia maji, huwezi kutumia mafuta, tuonyeshe Mungu wako anavyoweza kufanya. Swali tunajiuliza tena mara ya pili kwamba je, Mungu wa Mwamposa ni mafuta na maji? Kama ni Mungu huyu huyu wa mbinguni, Kwa nini waanze kutupiana vijembe hawa watu wawili? Na kama kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, basi tutakifahamu. Tutamuuliza Bwana Kakobe kwamba Kakobe ni kwa nini amezungumza kwamba hakuna Mungu, na Mwamposa kwa nini amwambia kama haamini mafuta na maji atuonyeshe kwamba Mungu wake anaweza kufanya jambo gani? Kwamba je, Mungu wa Kakobe hawezi kufanya miujiza? Na kama anaweza kufanya miujiza, iweje anamponda Mwamposa? Iweje anazungumzia ubaya Mwamposa? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu mengi mazuri yanakujia. Tutachambua kina gobaga, tutakwenda kwa kina zaidi, tutakwenda kiundani, tutadadavua. Na hili amelizungumza hii leo wakati akihojiwa na vyombo vya habari, Bwana Mwamposa akizungumza kwamba nimesikia tu watu wananishutumu, wanazungumza kwamba mimi ni hivi na hivi, na akaja ku point Mr. Kakobe kwamba kama uamini basi tuonyeshe kama Mungu wako anafanya kazi. Pengine tuangalie, hii ni bato kubwa sana baina ya hawa watu wawili. Ni mambo ambayo yanazidi kukua na yanazidi kutrend na yanashika headlines za mitandao ya jamii au chats mbalimbali kwamba Bulldozer anazungumza hili, lakini pia ukija kuzungumzia Kakobe naye pia anazungumza upande wake wa pili. Kila jambo ni imani binafsi. Always wewe kama wewe imani yako inasemaje kuhusiana na hizi pande mbili? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi pande mbili? Mwamposa anachokifanya yuko sahihi au hayuko sahihi? Na kama Kakobe yuko sahihi au hayuko sahihi? Wewe niambie hapo chini. Flow vile ambavyo unaweza, zungumza vile ambavyo unaweza, kwa sababu tunahitaji tujue. Lakini jambo lingine la msingi sana ni wewe binafsi kuendelea kuchunga roho yako, maana Mungu tuliye naye ni mmoja, ndiye huyu anayetuwashia jua, anatunyeshea mvua, wote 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 pamoja. Sasa iweje pawepo na tofauti na mtazamo tofauti kuhusiana na hili? Yapi maoni yako? Kwa sababu unaweza kusema kwamba Mwamposa hayuko sahihi, tupe sababu. Kama yuko sahihi, tupe sababu. Kama Kakobe yuko sahihi, basi tupe sababu. Kama hayuko sahihi, tupe sababu pia, ili tuwekane sawa hapa, kwa sababu tunaona haya mambo yanazidi kushika hatamu. Sio hilo tu, wako wengi sana ambao wanazidi kubishana kuhusiana na mafuta na maji. Wengine wanaamini mafuta na maji yanaweza kasaidia. Kama wewe basi ulishaombewa kwa Mwamposa ukapona, na au ushaombewa kwa Kakobe ukapona, basi dondosha komenti yako hapa chini. Tunaloamini Mungu ni mmoja ambaye anatenda kazi kwa pande zote mbili. Sisi ni Wakristo, hatuhitaji kulumbana, hatuhitaji kugombana. Mambo ya kurushana vijembe yalishapitwa na wakati. Tufanye kazi ya Mungu ili tufike mbali zaidi. Mwamposa yeye ni mtume na nabii na ni mmiliki wa Star Shines TV, lakini pia Kakobe vile vile ni mtu mkubwa sana na ni askofu wa kanisa la Full Gospel Tanzania. Hebu tuambie ukweli wako. Naamini kwamba watu tutafunguka. Wewe funguka tu, wewe funguka. Mimi nitapita na komenti zako, alafu mwisho wa siku tutakuja kuja kuzipresent hapa na tutawekana sawa bin sawia kabisa. Hii ni Aza Media Channel. Hakikisha kwamba una subscribe, una like, lakini pia una comment video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinapotufikia. Huyu ni Bulldozer ameamua kujibu baada ya kukaa kimya muda mrefu. Kama hufanyi miujiza usiongee bla bla. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna gani? Je, Mungu wa Kakobe je hafanyi miujiza? Mimi nishaona mikutano mingi sana ya Kakobe, nishashuhudia pia mikutano mingi sana ya Bulldozer, nazungumzia Mwamposa. Katika mikutano yao wengi wanafunguliwa, wengine wanaponywa. Iweje sasa hapa katikati pana utofauti? Je, kauli ya kusema kwamba ukishaona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi sana, ndio hiyo imempata Mr. Kakobe, mchungaji Kakobe, kwamba kutokana na huduma ambayo ameifanya muda mrefu kwa kipindi kirefu, basi maisha ambayo anayaishi kwenye safari hii ya wokovu au kwenye maisha yake ya utumishi, kuna mengi sana ambayo anayajua ambayo yako kinyume na maadili ya Mungu, na aliyo sahihi na maadili ya Mungu ni yapi, na ndio maana pengine ameamua kuzungumza hivyo. Lakini pia kwa upande wake Mwamposa kuzungumza kwamba kama Mungu wake hafanyi kazi, je, anaadhani kwamba Mungu aliye naye Kakobe na Mungu aliye naye yeye ni Mungu tofauti, kwamba wanatumikia madhabahu tofauti, wanamtumikia Mungu tofauti, sio Mungu yule ule? Wewe tuambie tu, wewe funguka, mdau wangu wa Aza Media. Mimi naamini kwamba nitapokea maoni mengi sana kutoka pande zote mbili.
Hapa tunahitaji kubalance mizani, tunahitaji kupata data, full data kuhusiana na hawa watu wawili. Tafadhali usisahau kulike, comment, kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinapotufikia, na usisahau kugusa alama ya kengele ili kuashiria kwamba uweze kupata habari zote kwa wakati. Hii ni channel yako ya kwanza na habari za uhakika.